Asante sana ndugu mtangazaji, jina langu naitwa Fatia Musa Saidi, ni mratibu wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA ofisi za Pemba. Lakini katika mkutano wetu huu wa leo ambao tunawashirikisha wadau mbalimbali katika kujadili utekelezaji wa sera na sheria mbalimbali zinazohusiana na masuala ya wanawake na watoto, hasa katika masuala haya ya udhalilishaji wa kijinsia. Na kwa pamoja na wadau mbalimbali tumejadili mpaka sasa tumejadili karibu sera 12 ambayo tumeanza na sera ya afya, tumeanza sera ya afya, tumezungumzia pia sera ya hifadhi ya jamii, sera ya ajira, sera ya watu wenye ulemavu, tumezungumzia sera ya michezo, tumejadili pia sera ya msaada wa kisheria, sera ya utamaduni, sera ya jinsia, sera ya maendeleo ya vijana, lakini pia tumegusa ilani ya uchaguzi, vipi imetaja masuala ya haki za watoto, na pia tumeitaja pia dira 2050. Kwa hiyo tunaziangalia katika kila sera imetaja vipi masuala yanayohusiana na usawa wa kijinsia, masuala ya wanawake na watoto, hifadhi ya mtoto, lishe katika masuala ya mtoto, haki na wajibu, haki za watoto, lakini pia masuala ya udhalilishaji na kupinga udhalilishaji na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Na sasa pia tunaenda kujadili na kupitia sheria mbalimbali zinazohusiana na masuala ya wanawake na watoto, na lengo hasa ni kuona kwamba katika utekelezaji wapi kuna changamoto, na hizi changamoto sisi kama wadau tunaziwekea mikakati gani katika kuzifanyia utetezi, ili kuona kwamba zile haki za wanawake, haki za watoto na haki za jamii kwa ujumla zinazohusiana na masuala ya udhalilishaji zinatekelezwa na kule kwenye mapungufu zinarekebishwa, lakini utekelezaji wake pia unakuwa sawia na tunawaweka watoto wa Zanzibar, wanawake wa Zanzibar wakiwa salama.
Anaitwa Kamishna Msaidizi Seif Maabadi Makungu, natokea Chuo cha Mafunzo. Dhamana yangu ni mkuu wa idara ya sheria na urekebishaji chuo cha Mafunzo. Nimeshiriki kwenye kikao cha leo cha tarehe 26 mwezi wa 27 mwezi wa 6 2023 ambacho kinachohusu masuala ya majadiliano ya sera na sheria ambazo zinasimamia swala la udhalilishaji Zanzibar. Mimi niseme kwamba kupitia majadiliano ambayo yanaendelea, kwanza tumejifunza juu ya sera mbalimbali ambazo nyingine tulikuwa hatuzifahamu kama zipo, lakini kuna zile ambazo ni kuzifahamu tumeona kwamba kuna changamoto ambazo zinahitaji marekebisho madogo tu na nyingine nafikiri za kiutendaji zaidi. Nikianza na sera hii inayosimamia msaada wa kisheria, mimi kama mtu ambaye natoka kwenye vizuizi niseme kwamba sera ile ni nzuri na lengo lake ni jema, na sisi kama wasimamizi wa vizuizi tunaisimamia kwa sababu sera ile imezalisha sheria nambari 13 mwaka 2018 ambayo imetuelekeza sasa kwa njia moja au nyingine tuhakikishe kwamba upatikanaji wa msaada wa kisheria kwenye vizuizi unapatikana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze sana walioanzisha warsha hii, lengo ni kutukumbusha wajibu wetu na tumeyachukua yale ambayo tulioelekezwa. Lakini nikija kwenye swala sasa la udhalilishaji, mimi niseme kwamba miongoni mwa sera ambazo zilizojadiliwa kwenye kikao bado zimeangalia zaidi upande mmoja, hasa kwa watu ambao wapo kwenye mazingira ya kawaida, lakini imesahau kwa watu ambao kwenye vizuizi. Tunaelewa kwamba walio kwenye vizuizi tuna kategori za watu wengi, tuna wanawake, tuna watoto ambao wanahitaji huduma za kijamii, kwa mfano matibabu, michezo na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ni wakati sasa sera hizi tutakokuwa tunaziandaa kuangalia pande mbili, kuangalia pande ya vizuizi, lakini pia kuangalia pande ya jamii ya kawaida, kwa sababu hawa ambao wako kwenye vizuizi ni sehemu ya jamii na wana mahitaji. Lakini pia kama mfumo wa haki jinai ulivyo kwamba mtu anaingia kwenye kizuizi, lakini kuna siku namtarajia mtu huyu atoke kwenye kizuizi. Kwa mimi naamini kwamba kikao hichi kitatoka na mikakati mizuri ambayo itasaidia katika kuziimarisha hizi sera ambazo zipo, kwa kutoa nafasi sasa kuangalia namna gani vizuizi navyo vinaweza vikafikiwa katika uimarishaji wa ustawi wa watu ambao kwenye vizuizi hivi.
Jina langu naitwa Salma Haji Sadati. Nimekuja kama mwanaharakati katika mkutano huu ambao unajadili masuala mbalimbali ya sera ambazo zipo hapa Zanzibar katika taasisi zetu mbalimbali za serikali. Lakini mbali ya hayo kwamba tumeangalia pia kuna sera Kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi na mustakabali mzima ni kuangalia kwa ujumla wake masuala ya udhalilishaji na vipi hifadhi ya mtoto imeweza kuonyeshwa katika hizi sera. Ni sera nyingi ambazo zimewasilishwa leo, ni sera 12, na kusema kweli katika sera hizi jambo kubwa, je, wananchi ambao wameandaliwa sera hizi wanazijua? Kwa sababu mahakama ni jambo jingine, lakini je, hizi sera wananchi wanazijua? Kwa sababu kama wananchi hawazijui hizi sera, utekelezaji utakuwa ni hafifu. Halafu kwa kiasi gani hizi taasisi zimechukua jukumu la kuelimisha jamii? Kwa sababu kitu kinaandaliwa kwa maslahi ya jamii, lakini kama jamii hazielewi, na ni hapa ndani nimetoa changamoto, sisi kama wanaharakati sera hizi zote tunazijua na tunazifanyia kazi. Sasa ikiwa sera hatuzijui, tuna lengo la kujielimisha sisi wenyewe tukaweza kuzijua na kuweza kuandaa mkakati wa kuzifanyia kazi. Mfano, kuna ya mwanzo imeanzishwa sera ya chakula ya mwaka 2000 ya lishe. Sasa sera hii kwa kiasi gani naona na sera ya Wizara ya Elimu katika kuwapatia watoto chakula maskulini? Je, zinafanya kazi pamoja? Lakini kuna sera ya michezo. Je, imetarajiwa kwamba kuna hifadhi wa watoto. Kwa kiasi gani hawa watoto wanacheza? Sisi wazazi ndio wa mwanzo tunawapeleka tusha na watoto wetu, tunataka wasome wakae wapi? Ule utekelezaji wa sera, kwanza kutokuzielewa sera, pili utekelezaji wa sera uko hafifu kwa kwetu Zanzibar. Sasa nafikiria kwamba kuwe na mkakati wa kuweza kuzielewa, kwa sababu kama tunasema mahakama ipo, mahakama haiwezi kutekeleza tu kama watu hawana uelewa. Lazima tuwe tunauelewa na kuweka mikakati ya kufanyia kazi. Jengine ndipo watoto wetu wakidhalilishwa huko katika maeneo mbalimbali, tutakwenda kwa mahakamani. Lakini je, kwa kiasi gani hizi sera zimeweka kinga? Mfano habari ya chakula. Chakula watoto wanatakiwa wapate lishe ili kuwaondoa katika kuleta ukuaji wao uwe bora, kuondoa udumavu, kwa sababu udumavu unaleta ulemavu. Sasa hawa watoto kwa kiasi gani hizi sera, kwa kiasi gani serikali imeweka mkakati wa kutoa chakula kwa haya makundi maskini yote? Kwa sababu TASAF ni swala jingine, kaya zile maskini ambazo ziko katika ile program. Je, hawa wengine ambao hawako katika TASAF? Kwa hivyo hizi ni changamoto kubwa katika utekelezaji wa hizi sera mbalimbali ambazo zimewasilishwa hapa kwetu. Lakini nafikiria kwamba tukiungana sote kwa pamoja na tukiweka mikakati ya pamoja, tutaweza kufanya kazi vizuri na kuona kwamba watoto wetu wanakuwa vizuri, ustawi wao uko mzuri, wanapata mafanikio mazuri sana. Asante.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.